Msikilizaji, tunarudi tena katika Mapenzi Mita. Anaingia hapa anasema mambo Alex na First Lady.
Mhm.
Anasema kwamba yeye yuko na mpenzi wake.
Mhm.
Anasema kwamba mpenzi wake jina lake ndio hilo. Anasema anaitwa Onesmus.
Mm.
Nataka kujua kama ananipenda mimi, rafiki yake anaitwa Dominic. Rafiki ya Onesmus anaitwa Dominic.
Okay.
Sema yuko Nairobi kwa brother yake. Hapa nyumbani alikuwa ana ride pikipiki kule nyumbani.
Okay. Alikuwa jamaa wa boda. Okay.
Jamaa bodaboda jamani, mtihani, tuombee Mungu jamani. Hii Mapenzi Mita kwa watu wa bodaboda inawanyonga.
Mm. Inawa nini sana, inawaangukia sana.
Watu wa bodaboda inawanyonga sana.
Eh.
Tumuombee Mungu huyu ambaye tunataka kumuingiza kwenye Mapenzi Mita.
Mm. Mm.
Anasema ameenda Nairobi Friday, ameingia Nairobi Friday tu.
Okay. Uh-huh. Mhm.
Kutoka home Moshago.
Mm.
Namba yake ndio hiyo, ametoa nambari 2 vizuri, napenda huyu. Katika Mapenzi Mita tayari nishampenda huyu mwanadada.
Okay.
Alo, unaitwa nani mam? Alo?
Ah, hello.
Unaitwa nani mam?
Matthews.
Unaitwa?
Matthews.
Marcus.
Matthews.
Wewe unaitwa Marcus.
Eh.
Na hebu nikuulize, Onesmus anafanya kazi yoyote hapa Nairobi?
Hapana, alienda kwa brother yake.
O amekuja tu kumtembelea bradhake?
Mm.
Lakini umesema rafiki yake wa karibu kabisa ni Dominic.
Eh.
Na Dominic yuko hapa Nairobi ama yuko Usago?
Sijui kama ameteremka lakini aliniambia kufuko.
O kawaida Dominic anakuanga nyumbani.
Eh.
Nyumbani wapi?
Nyamira.
Nyamira.
Mm.
Oh, okay, sawa sawa.
Aya, sawa sawa, eh?
Ah.
Na umesema anaendesha bodaboda.
Ndio.
Onesmus ni mtu wa bodaboda.
Ah.
Uko Nyamira ama wapi?
Uko Nyamira?
Hapana.
Eh.
Kisii.
Wapi?
Anaendesha bodaboda Kisii.
Eh, Kisii County.
Oh, Kisii wapi haswa?
Kisii County.
Mm.
Wapi haswa? Unajua eh?
Kegogi.
Wapi?
Kegogi.
Kegogi.
Eh.
Aya, sawa.
Haya, shikilia simu na unyamaze tu kimya, eh?
Sawa.
Tumuingize kwenye Mapenzi Mita, sawa?
Haya.
Kegogi, Kisii County ya hilo. Naona naweza mwambia wewe pia umesikia amekuja Nairobi na wewe pia unakuja Nairobi hivi karibuni kutoka Kegogi.
Kabisa kutoka Kegogi kabisa. Mm.
Alafu uone kama atasema nini. Sasa nimpigie na private number ama nimpigie? Nimpigie tu moja kwa moja.
Eh, mpigie tu.
Moja kwa moja tu. Naipenda hii tayari ya mtu wa bodaboda. Watu wa bodaboda mtihani wakifaulu.
Ah, umeanza kufurahia nini? Eh, mahusiano yakivunjika na kuona kabisa.
Huyu
Na hiyo ndio unatarajia. Najua hiyo ndio unatarajia.
Sina ubaya jamani. Haya ndo huyo.
Hello? Onesmus.
Yes.
Mambo?
Hapana.
Uko poa?
Eh.
Habari ya Nai?
Haiko poa.
Uko poa?
Eh, kabisa.
Umekula breakfast?
Eh, ndio najifikia saa hii.
Oh, ndio unajiandaa?
Eh.
Oh, kwani mbona umechelewa hivyo ama maisha ya Nairobi inakupeleka poa?
Eh, ndio watu wanaamka saa hii.
Oh, nimesikia huko kuna baridi sana.
Wacha tu.
Aki,
Huku nikishinda na jacket na miguu hadi
imagine sisi hapa home jua imeanza hata kuwaka kanatoka kidogo.
Mm.
Eh,
Ah, anyway, ikoje?
mi niko poa sana, ni Sandra.
Hmm?
Sandra, unanikumbuka?
Sandra, Sandra, bado.
Lakini niko poa sana, kuna time ulinibeba nini Kegogi.
Mm.
Eh.
Oh, kutoka
Ulinibeba tu ukanipeleka ukanileta Kegogi.
oh, nikakuleta Kegogi.
Eh.
Niliwahi kubeba kutoka wapi?
Ai, hebu angalia hapo kwa M-Pesa yako uangalie Sandra. Si nilikulipa mpaka na M-Pesa ndio nikapata namba yako.
Ah.
Eh, na sasa imagine nakuja Nairobi.
Unakaa Nairobi?
Eh, na kam Nairobi, so nikasema wacha nikupigie ndio wewe ndio utanipeleka round.
Juu imagine hii ndio my second time kukam Nairobi.
Oh. Eh.
Eh, nataka kuanza kole, so na kama hapo nitakuwa naishi na sistangu.
Oh.
Eh, lakini sistangu anakuanga mkali.
Oh.
Eh, so najua hawezi kunipeleka round.
Eh.
Eh, sasa sijui kama utanipeleka round huyu yake Onesmus.
Utakaa mtaa gani?
Anakuja next week.
Next week.
Eh, I think nita travel on Tuesday.
Alafu utaingia mtaa gani ukiingia Nairobi?
O sinakuja naenda kukaa kwa sistangu. Sistangu anaishi side za Kawangware.
Anaishi wapi? Oh, Kawangware.
Eh, kwani wewe uko side gani?
Mimi niko Kitengela.
Oh, uko Kitengela?
Mm.
Eh, nasikia huko kuna nyama choma poa.
Utakuja tununue.
Eh, kwanza hata utanipeleka kukula nyama choma.
Eh.
Eh, so utanipeleka out.
Kuja kwanza ni nini?
Nakuja, si nimekwambia na come on Tuesday.
Eh.
So tunaweza kutana hiyo Friday because sianzi kole mpaka huko katikati ya mwezi after elections huko.
Eh.
Eh, ndo naanza kole.
Tena urudi election zone.
Eh?
Tena after maybe time ya election si unarudi home ama utakaa tu huku bado?
Ah, nitakuwa naenda, si unajua madhe yuko huko.
Mm.
Eh, nilikuwa naishi na madhe, so siwezi kukaa huko ati sana, nitakuwa naenda pia naenda kumtembelea kidogo.
Mm.
Eh, juu pia afya yake haijakuwa poa sana.
Ah.
Sasa nikuulize, I hope haitakuletea shida labda na demu yako ama kitu kama hiyo ama wife.
Mhm. Bado sijakaa na wife.
Oh, I at least. Juu hiyo siku ulinibeba tulipiga story, nilifurahi sana, nilipenda sana kampani yako.
Lakini
Yaani we ni msee mpoa.
enyewe ngoja. Unajua bado sijanicall.
E, saa zile nikikata simu utaangalia M-Pesa utaona Sandra alafu utakumbuka.
Eh. Sandra.
Eh.
Ulisema nilikutoa Kegogi ama nilikutoa home?
Eh? Hapana, ulinipeleka wewe mwenyewe ulinipeleka Kegogi na ukaniambia hapo ndio inakuanga place yako sana.
Eh.
Mi tu ni mtu tu wa Kisii by the way.
Eh.
Na pia sitaki kukupatia story yote juu sasa nikikupatia yote alafu sasa tukikutana Friday tutapiga story gani?
Eh.
Eh.
Eh,
Eh, so utaangalia tu utaona Sandra Mora.
Sandra Mora.
Eh, nilikulipa na M-Pesa sometime back.
Na home kwenu na kwenu home, kwenu home kwenyewe home ndani kwenyewe ni
Eh? Si mimi nimekwambia mimi natoka Kegogi, ulini drop Kegogi.
uko tu Kegogi.
Eh? Eh. So ndo nilikuwa nauliza, juu hata naona ni kama airtime yangu iko karibu kuisha.
Eh.
Itakuwa sawa kama tunaweza kutana unipeleke out. Tunaweza hata share bill, eh.
Sawa, haina.
Tunaweza tu, I mean, sitaki kukupatia pressure.
Sawa sawa, tutaongea tu.
But I hope hakuna mtu isikuletee shida. Juu wenyewe mi nilikulike.
Eh, eh,
Mi nilikupenda sana.
eh,
Eh, so I hope hakuna mtu mwenye labda na mi nimekuja huku nakuja kusomea nursing.
eh, eh.
Eh, nitakuwa nasomea KMTC.
Sawa, na uko WhatsApp?
Eh, niko kwa WhatsApp hata utaona picha yangu.
Eh,
Eh,
sawa, hebu niangalie WhatsApp alafu.
so umeniambia hakuna mtu?
Hii hakuna.
Oh, nilikuwa tu nataka kujua isikuwe labda uko na dem ama juu mi sitakangi mambo za kutembea na machali za watu. Unajua inaweza kukuletea shida sana.
Hiyo najua, hiyo ni noma sana so
I hope hata wewe si mtu wa kutembea na madem za watu.
ati mimi niko na demu mmoja tu na bado hajamaliza chuo.
Ah, uko na dem?
Eh,
Ah, dem gani anaitwa?
anaitwa Esther.
Anaitwa?
Esther.
Oh, Esther. Ah, akiuye, aki Onesmus, unani disappoint.
Ah, si, unajua religion sio ukweli, so si haina haja nikwambia ati sina maybe alafu ukatae.
Okay, sawa tu basi kama uko na dem na unampenda. Eh?
Ah, sana.
Ah, Ones. Mm. Basi sawa basi kama hiyo haiwezekani basi itabidi basi umenipatia hata beste yako.
Si ati haiwezekani.
Mm.
Ah, so ni kuangalia tu
Utaki kukuwa na nurse, utaki wife yako akwe nurse?
Wewe ngoja kwanza tukutane na wewe.
Eh,
Hiyo ingine ndio tuongee.
haina shida basi.
Ama ni nini, ni video call WhatsApp.
Eh, haina shida. Hata unaweza kucheki picha yangu.
Eh?
Unaweza angalia picha yangu kwa WhatsApp, tunaweza kuchat kwa WhatsApp pia.
Sawa, kama uko online, mimi naweza jua online pale.
Sawa basi. Haya basi, salimia huyo demu yako huyo Esther. Mwambie ameninyang'anya bahati.
Ni ile saa hii hayuko around, ako shule, hajamaliza shule bado.
Oh, ako kole. Oh,
Hii kumalizia platform.
oh, anamalizia form 4.
Mm.
Oh, sasa ndio mwanze kuangalia mapenzi vipoa.
Mm.
Haya, sawa basi, tukishakuwa mabeste maybe tutamtumia success card.
Sawa.
Sawa, Ones, take care, have a nice day.
Okay.
Okay.
Allah, Allah. Esther. Hello?
Mimi si Esther.
Ah, sio wewe. Sio wewe. Hauko form 4?
Hapana.
We, aya, wewe ni?
Mi naitwa Matthew.
Na hauko form 4?
Nilifanya 2020.
Na wewe sio Esther?
Hapana.
Oh my.
Na umesema huyo ndio Onesmus kabisa mpaka kwa sauti.
Eh, ni yeye.
Basi inaweza kukuambia ya kwamba lia, sahii anza kulia, ukisalia uoge, urudi soko.
Sawa.
Kwa kitu inauma shwari, amenipea mimba, niko na mimba yake ya miezi 7.
Ai, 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 ai.
What? Uko na mimba yake ya miezi 7?
Wa, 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 wa.
Mm.
Na hata hakukutaja?
Ah?
Hajakutaja, amesema ya kwamba girlfriend yake anaitwa Esther na yuko form 4.
Na uko na mimba yake ya miezi 7?
Mm.
Ai, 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 ai.
Wa? Sasa itakuwaje my dear?
Sasa utafanya
Naachia tu Mungu.
ya hiyo ni ya kuachia Mungu.
Hiyo ni ya Mungu, hiyo ni ya Mungu.
Hiyo ni ya Mungu kabisa na mwanake Yesu.
Pole my dear, eh?
Asante.
Yeah.
Pole my dear, pole my dear. Take heart, eh?
Haya.
Take heart my dear, take heart. I mean, mimi hiyo yenyewe.
Usijali. Utajifungua baada ya miezi 2.
Lakini watu wa bodaboda, lakini watu wa bodaboda, lakini watu wa bodaboda. Jamani watu wa boda. Nini bwana? Watu wa mimi I thought huyu ni Esther.
Wow, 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 wow. Nasi hata wewe vile umesika sema ati Esther.
You know?
Kakwambia my name is not Esther.
Lakini watu wa bodaboda.
Yaani Esther na Marcus ziko mbali sana.
Oh Yesu wangu. Na mimba ni miezi 7 ndani.
Imagine. Hiyo ni mimba ya Mungu na mwana wake Yesu Kristo.
Oh Mungu mtangulie.
Kabisa.